Please. Penzi, mi tayari mwenzio.
Tayari nini?
Naomba basi.
Mi sitaki bana. Wewe huoni hata tuko foleni.
Nini sasa?
Kwa nini umechelewa?
Ya, ni kwa sababu najua nilikotoka nilikuwa na jamu. Pili, nisamehe sana mpenzi wangu.
Hivi unajua kama umenikalisha hapa masaa 2?
Natambua hilo. Na ndio maana nikatanguliza nisamehe. Samahani sana.
Umenikera bana.
Nalitambua hilo. Na ndio maana nikasema nisamehe mpenzi wangu. Si unajua? Alafu unajua nini? Nimeweza kuspend unavyokuwa unanuna. Yote ni kwa sababu unajua sisi ni binadamu, afu kukoseana kupo tu na kuchelewa pia ipo kutokana na majamu niliokuwa nao kule. Sawa. Mpenzi wangu. Mwenzako nakupenda sana.
Umenikera bana.
Najua kuwa nimekukera. Na ndio maana nikasema nisamehe. Sawa mama.
Alafu kwa nini umekuja na sare ya kazini?
Yeah, ndio ni kwa sababu leo Tara alikuwa ametuita. Kulikuwa kuna kikao cha dharura. Yote ni kwa sababu hivi karibuni nadhani kutakuwa kuna kazi mpya inayokuja. Unajua? Ah, chukua pipi mama. Nakupenda sana. Tuondoke.
Najihisi siwezi kukaa mbali na wewe, natamani kila sekunde niwe kwenye kifua chako, niwe nacheza kama mtoto, sipati usingizi unapokuwa mbali na mimi. Rajijinia nakupenda sana, hata mimi siwezi kulala bila wewe, umeuteka moyo wangu. Ninapokuwa na wewe ninakuwa na furaha kila siku.
Pole pole unanishika, naishi moyo unayeyuka, jina lako midomoni kama wimbo narudia, nikiwa nawe dunia haina kelele tena, ni wewe tu pumzi yangu na sababu ya kuishi. Karibu nami usiondoke, nimepotea ndani ya mapenzi yako.
Rajejeani anamina, penzi letu ni hiti ya kweli. Rajejeani anamina, mioyo imeungana milele, hata macho yakifumba na kuwaza wewe tu. Rajejeani anamina, hatutawahi kutengana.
Nishike tu, usiniache milele. Nishike tu, usiniache milele. Nishike tu, usiniache milele. Nishike tu, usiniache milele. Karibu nami usiondoke, nimepotea ndani ya mapenzi yako.
Rajejeani andamina, penzi letu ni hati ya kweli. Rajejeani andamina, mioyo imeungana milele, hata macho yakifumba na kuwaza wewe tu. Rajejeani andamina, hatutawahi kutengana.
Nimesikia. Nimefurahi, mazingira mazuri kweli kweli, yametulia, afu tuko hawa tu.
Nafurahia.
Jamani. Acha wewe.
Umependeza.
Una uhakika?
Mwenyewe na kichwa kidogo, kofia imekuvaa.
Ila wewe bwana. Mimi sipendi hivyo ujue.
Haupendi nini? Haupendi nini?
Sipendi hivyo unaponiambia na kichwa kidogo.
Sema kipenzi.
Siwazi. Alafu sikia bwana. Sikiliza. Penzi. Mimi tayari mwenzio.
Tayari nini?
Naomba basi.
Mi sitaki bana. Wewe huoni hata tuko porini. Mazingira hata yaruhusu. Mi sitaki bana.
Hamna bana. Sikiliza. Wewe ni kama tuko wawili tu kweli? Mwenzio najisikia kweli.
Sawa, lakini jikaze.
Sasa nitajikazaje sasa hapa mpenzi wangu kweli najikaza vipi afu tuko wawili tu kweli? Wewe nipe kidogo tu basi angalau sasa sikiliza. Nipe tu yani angalau viwili sasa.
Hebu sikia.
Nini sasa mpenzi? Nini sasa?
Kama kuna kitu.
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani tofauti na hiki sasa mpenzi wangu?
Hebu sikiliza. Wewe hausikii?
Nini? Mimi sisikii chochote. Mimi sikiliza bana. Hayo yote ni mazingira ya kuninyima tu mzigo. Naomba basi mpenzi wangu.
Amna kweli, hebu sikiliza. Ila
Come on bana.
kama kuna kitu nahisi.
Mwenzako yani ujue kitu gani? Hebu sikiliza bana, sikiliza. Mwenzako mimi tayari eti.
Naogopa.
Pole mpenzi wangu. Hivi yule jamaa ni wa wapi yule? Yaani sijui nani yule.
Twende nyumbani. Tuondoke.
Sawa, tutaenda. Tunaenda nyumbani.
Twende, mimi naogopa, twende. Baby, nimechoka, alafu naogopa.
Mpenzi wangu, mimi nalitambua hilo. Tumetafuta sasa njia kila sehemu, lakini bado tumekosa njia ya kutokea hapo. Ah, sijui tunafanyaje sasa.
Baby, nimechoka, alafu naogopa.
Mpenzi wangu, mimi nalitambua kabisa hilo, lakini tazama sasa tumeshaingia kwenye matatizo ya kukimbizwa na kiumbe ambacho hata sielewi ni kiumbe gani hicho na sijui kimetokea wapi. Ah, alishaharibu sasa siku yetu.